Na Rais William Ruto leo alipokea hati za mabalozi watano wapya wanaowakilisha nchi zao humu nchini. Mabalozi hao wanawakilisha nchi za Mexico, Serbia, Thailand, San Marino na ufalme wa Eswatini. Wakati wa hafla hiyo katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisema Kenya itaimarisha uhusiano na nchi nyingine kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi.
Sir William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya.
Mabalozi hao watano wapya wameungana na wengine 11 ambao wamewasilisha hati zao kwa Rais William Ruto mwaka uliopita. Mabalozi hao kutoka Mexico, Serbia, Thailand, San Marino na falme ya Eswatini waliwasilisha hati zao mmoja baada ya mwingine.
Your Excellency, that I will continue the work of my predecessors.
I have the honor to confirm my total commitment to bring our two states closer.
Mabalozi hao walijitolea kuimarisha uhusiano wa kibalozi baina ya nchi zao na Kenya.
I have come to Kenya as a messenger of our readiness to further strengthen friendship and cooperation between our two countries. We will work together to open the door for greater bilateral trade and investments.
During these years, numerous constructive partnership activities, including promotion of trade and investment, public health, tourism, culture, and development cooperation, have been keys to our cooperation at all levels.
The Kingdom of Eswatini appreciates and commends the important role you play in strengthening regional integration and cooperation across borders in East Africa and more broadly in the African continent.
Balozi wa Mexico Enrique Javier Ochoa Martinez alisema serikali ya nchi yake itaunga mkono uamuzi wa Kenya wa kupeleka maafisa 1000 wa polisi kurejesha utulivu nchini Haiti.
Mexico recognizes your government's offer to lead a multinational security support mission in Haiti and looks forward to the mission's success in benefiting the Haitian people.
Balozi mteule wa Jamhuri ya San Marino Giovanni Conti ni jumbe wa kwanza wa nchi hiyo kuhudumu nchini Kenya.
The accreditation of the first ambassador of the Republic of San Marino in Kenya gives start at the bilateral relation between two independent republics. I have the honor to confirm my total commitment to bring our two states closer.
Rais Ruto alisema serikali itatumia fursa za kidiplomasia kuvutia biashara na uwekezaji humu nchini. Abdiaziz Hashim, Darubini.